Na hatua nyingi za kupitia.
And for the beginning of this khutbah, I want to focus on one stage of the journey of this soul.
Na mwanzo wa hotuba hii nataka kujikita zaidi kuelezea hatua moja ya safari ya roho hii.
And that is when the soul descends into the grave to be reunited with our bodies.
Hatua hiyo ni pale roho inaposhuka kaburini na kuunganishwa tena na miili yetu.
And when the soul is coming down,
Na wakati roho inashuka,
it witnesses the janazah, the funeral.
inashuhudia mazishi yake,
And your body is laying there on the ground, wrapped up, getting ready to be buried.
na mwili wako umelala pale chini umefungwa sanda, ukijiandaa kuzikwa.
And you're descending and you're seeing this and you're hearing it, you're experiencing it.
Na wewe unashuka na unaliona hilo, unasikia na unaona.
And when the people then take your body and place it in the grave,
Na pindi watu wanapochukua mwili wako na kuutia kaburini,
your soul descends in there, into the grave, to be reunited with your body.
roho yako nayo hushuka humo kaburini kuunganishwa tena na mwili wako.
And then your loved ones, your friends who were there at your janazah,
Alafu wapenda wako, marafiki zako ambao wako pale kwenye jeneza lako,
they will start shoveling dirt, start picking up dirt with their hands
wataanza kung'oa uchafu, wataanza kuokota uchafu kwa mikono yao
and placing it in the grave, throwing it on top of you.
na kuweka kaburini kwako, na wakiutupia mchanga juu yako,
And you will feel it fall on top of you.
na utakuwa unahisi mchanga unakudondokea juu yako.
And they will do this until you are completely covered up.
Na wataendelea kufanya hivyo mpaka wahakikishe umefunikwa na mchanga kikamilifu,
And you will be there in the grave, covered up.
na wewe utakuwa pale kaburini ushafukiwa,
And you will have consciousness. You will be alive.
na utakuwa una ufahamu, utakuwa hai,
Not physically, obviously, but your soul will experience this.
sio kimwili, lakini roho yako itapata kulihisi hilo.
And then after your family makes some du'as and they say some nice, kind words about you,
Baada ya familia yako kuomba dua na kusema maneno mazuri mazuri kuhusu wewe,
they'll walk away. They'll leave.
wataondoka wote, wataondoka zao.
And you will hear their footsteps.